Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nimeokoka asubuhi ya leo nikiwa ni Reverend Gloria, mchungaji wa kanisa hili. Napenda kuwakaribisheni kwa ajili ya ibada hii ya leo. Last Sunday sikuwa nanyi, nilikuwa nimeenda kule kwangu kijijini. Tulikuwa tumepoteza watu wawili kwa familia. Father-in-law wangu mkubwa alikuwa amepoteza mke wake na uncle yetu akawa amepoteza kijana wake mtu mzima. Kwa hivyo tukawa na hali hiyo ya kuzika watu wawili hiyo siku ya Jumamosi. Namshukuru Mungu kwa rehema za njiani, na hata pokeeni salamu za wachungaji. Nilikutana na mchungaji mmoja wa SK St. Barnabas Mkwachunyi, akatuma salamu zake nikaweza kuwasalimia. Mmezipokea? Napenda kutambua uwepo wa wageni, lakini kabla sijatambua wale wengine, leo kanisa letu limebarikiwa. Tumetembelewa na mama yetu, Mama Archdeacon Martha Dida, ako miongoni mwetu. Tuko na guest preacher ambaye ametoka kule kanisa la Shimoni. Tumekuwa naye tangia Friday mpaka leo tukitamatisha ibada yetu ya uvuvio. Mama Martha, karibu ukaweze kusalimia watu wa Mungu mahali hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Hebu tusimame tafadhali. Tuimbe chorus tu kidogo pamoja. There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. Today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. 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 There is blessing today in the house of the Lord. There is blessing today in the house of the Lord. There is blessing today in the house of the Lord. In the house of the Lord, kuna kitu leo nyumbani mwa Baba. Leo nyumbani mwa Baba. Kitu leo nyumbani mwa Baba. Haleluya, today. Baba, kuna baraka leo nyumbani mwa Baba. Baraka leo nyumbani mwa Baba. Kuna baraka leo nyumbani mwa Baba. Ya Baba, kuna ushindi leo nyumbani mwa Baba. Ushindi leo nyumbani mwa Baba. Kuna ushindi leo nyumbani. Haleluya. Nyumbani mwa Baba kuna baraka leo nyumbani mwa Baba.
Kuna baraka leo nyumbani mwa Bwana.
Kuna baraka leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, leo nyumbani. Baba, kuna amani leo nyumbani mwa Baba.
Amani leo nyumbani mwa Bwana.
Amani leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, leo nyumbani mwa Baba. Kuna ushindi leo nyumbani mwa Bwana.
Ushindi leo nyumbani mwa Bwana. Ushindi leo nyumbani mwa Bwana.
Bwana apewe sifa tena. Mmefurahi? Kwa majina naitwa Martha Dida, na zaidi ya yote nimeokoka. Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu.
Na vile mlivyoambiwa ni Mama Archdeacon. Ni mama na watoto watano na wajukuu wawili. Wavulana wanne na msichana mmoja. Ninakaa kama niko na mjukuu. Pokeeni salamu kutoka Archdeacon. Angependa kuwa nami siku ya leo, lakini alikuwa na mkutano wa Parish Council, kwa hivyo amenituma na salamu. Mimi niko na furaha sana kuwa na nyinyi kwa hili kanisa ya ACK kwa Punda. Ni mara yangu ya kwanza. Leo nimetamani nije nishiriki na nyinyi purposely. Nifurahi na nyinyi. Kwa hivyo nikipata nafasi, ni mtu hata Jumapili naingia tu ibada ya kwanza, alafu nakimbia kazini na niko leave na ninarudi kazini tarehe 1. Kwa hivyo nikipata nafasi nitawapitia na nitawaacha na neno moja kutoka Luka Mtakatifu 12:22. Mtu mmoja nisomee Luke chapter 12 verse 22.
Luka Mtakatifu kifungu cha 20 na mstari wa 22. Je, ni halali tumpe Kaisari?
12, 12, Luke 12:22. 12:22.
Luka 10:22. Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu, chakula nini, wala miili yenu tavaa nini.
Luke chapter 12 verse 22. Msiogope nanyi mkundi ndogo, si hiyo 12:32 ndio nasema hivyo. Yeah, I like that.
Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme.
Kwa hivyo wapendwa, msiogope, Mungu wetu yuko pamoja nanyi. Asanteni na mubarikiwe.
Asante sana Mama Archdeacon, tumefurahi kwa kututembelea siku ya leo. Ni kipindi cha kukaribisha wageni. Iwapo umetembea kwa kanisa letu kwa mara ya kwanza ama pengine umekaa kwa muda hujaabudu nasi, basi unaweza kusimama ukatusalimia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi namshukuru Mungu amenilinda, amenipigania pamoja na familia yangu, amenipa zawadi ya mtoto, nimejifungua salama na nimemleta mbele ya madhabahu yake leo. Asante.
Bwana asifiwe. Haleluya. Niko na furaha kuingia katika nyumba ya Bwana asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Ni muda lakini si muda sana, ni mwezi mmoja tu umepita. Lakini nimesikia kwa miss, ninawapenda kama vile Kristo anavyotupenda. Bwana Yesu asifiwe. Nashiriki mahali pale Spring Hill ikiwa nikiwa chini ya Bishop James Mgini, lakini mtoto wangu yuko chini ya ACK kwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. So natimiza wajibu wangu wa kuja kuabudu pamoja na nyinyi siku ya leo. Niko na furaha na niko na amani katika moyo wangu. Mimi ni mama wa watoto watano na vijana wanne, msichana mmoja. Nasikia kuwapenda kwa sababu kama ingekuwa sio Mungu singekuwa jinsi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuimba, sijui kama kuna nafasi. Na before kama kuna nafasi, na pia nawapatia memory verse ya kwamba Mathayo mstari ule wa 5 inasema kwamba katika kuna mstari fulani hapo unasema kwamba heri wenye moyo safi maana hao watamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na moyo safi tutamuona Mungu. Maana kuna mahali kwingine nasema kwamba si wote wanitao Bwana Bwana watakaorithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Ningependa tu mpigaji keyboard atanipigia tu na alafu nitaenda kuimba kwa ufupi na Mungu atawabariki. Tulia mama. Asante Yesu. Delila, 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 Mama wamebaki peke yao sababu ni Delila. Watoto wamebakia mayatima sababu ni Delila. Wababa wamebakia peke yao sababu ni Delila. Watumishi nao leo wanalia sababu ni Delila. Delila. Nina wewe wataka nini tukupe utuache? Maisha yetu yamebaki mayatima sababu ni Delila. Nchi nzima nayo inalia sababu ni Delila. Hata Amerika nao wanalia sababu ni Delila. Na kutafuta kote mimi sikuoni Delila, uko wapi? Sema basi wataka nini tukupe utuache? Maisha yetu yamebaki mayatima sababu ni Delila. Wewe Delila wataka nini tukupe utuache? Barikiwe sana.
Asante sana Mama Kesabina, kumbe una kipawa tunakidai hapa ACK. Wageni wameisha. Haya, tuwaimbie wimbo wa kuwakaribisha. Mwakaribishwa, karibishwa, karibishwa, mwakaribishwa sana. Mbarikiwe, iwe, mbarikiwe, mbarikiwe na Bwana. Amen. Matangazo yetu ni kama yafuatavyo. Ubatizo utakuwa wiki ya 3 ya Mei. Kwa hivyo wale ambao hawajabatizwa wakaweze kuleta majina yao kwa mchungaji. Tarehe 4 Mei kutakuwa na semina ya wajani pale St. Mark's Mikindani kuanzia saa 3 asubuhi. Ikiwa wewe ni mjani, basi ukaweze kwenda kwa semina hiyo ili ukapate kupokea mambo mawili matatu ya kuendelea kukusimamisha kwa ajili ya maisha yako. Ushirika wetu wa kila Jumamosi utakuwa kwa nani? Ni nani anataka twende kwake kwa maombi? Bwana Yesu asifiwe. Kipengele cha ushirika ni muhimu sana. Kwa hivyo ninashangaa ninaposema ushirika utaenda kwa nani na hakuna mtu anayekimbilia kunyakua hizo baraka. Si lazima tukija utupikie chai. Bwana Yesu asifiwe. Mikono vidole havitoshani. Tukija hapo kwako tuwekee maji tunywe na jagi ama kama na mkebe. Weka hapo mezani, tutakunywa. Yule ambaye atakuwa anasikia kiu, tuombe kwa sababu ya hiyo nyumba na tuache baraka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka katikati yetu Mmoja wenu asimame, tutakuwa kwake siku hiyo. Haya, tumekaribishwa na former People's Warden Brother Kotei. Tutakuwa kwa Albert Kotei. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakwa Punda twende Mikindani na tujitokeze. Amen. Wiki ya pili ya Mei tutakuwa na ripoti ya treasurer wetu kutupa vile, kutusomea vile tumekuwa tangia January hadi mahali tumefikia the first quarter of the year. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo atatayarisha hiyo report ili akaweze kutusomea hiyo second week of May. Bwana Yesu asifiwe. Nitamkaribisha treasurer wetu akaweze kutusomea matoleo yetu vile ilivyokuwa wiki ilivyopita. Karibu bwana treasurer.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa ajili ya wageni, kwa majina yangu kamili naitwa Paul Fondo na Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Basi nimesimama ili kusoma matoleo yetu ya Jumapili ile iliyopita. Na ni kama yafuatavyo. Tulikuwa na ibada ya shukrani, na hiyo ibada tuliweza kupata 4,470. Matoleo ya watoto wa Sunday School tuliweza kupata 100. Sadaka ya kanisa kwa jumla kwa ibada hii tuliweza kupata 2,100. Pia tuliweza kupokea katika kikapu cha kama 400. Fungu la 10 tulipata 1,720. Membership tuliweza kupata 1,420. Pia tulikuwa na youth rally hiyo Sunday na sadaka yake ilikuwa 655. Kwa jumla ya matoleo yote ambayo tuliweza kupokea Jumapili hiyo ilikuwa ni 10,865. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio matoleo yetu.
Asante sana treasurer wetu kwa ripoti hiyo ya fedha. Kipindi hichi tutaenda slot in ibada fupi ya shukrani kwa ajili ya kuzaa, ya kupokea baraka za mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Naomba wale wanaohusika wakaweze kuja hapa mbele.
Haleluya, tumwambie Bwana asante. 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 Tumwambie Bwana asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa majina ni Bertina na nashukuru Mungu kwa kuniwezesha kujifungua salama. Hiyo ndio shukurani yangu.
Asante sana Betrina. Tulikuwa tukiabudu naye, alipofikia zile last stages za kujifungua akaenda nyumbani kwa ajili ya kujifungua. Naona Sunday school yetu inaongezeka. Twende katika vitabu vya sala 502. 502. Haya, tutaanza ibada hiyo. Bwana awe nanyi. Tumekuja mbele za Mungu kujiunga na familia ya Betrina kwa ajili ya kumrudishia Mungu shukrani kwa kuwapa zawadi ya mtoto huyu Vitalis Kadege, kumpa usalama na ulinzi wakati wa kuzaa. Na tuombe. Mungu mwenye enzi, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai na kwa furaha na changamoto ya uzazi. Asante kwa zawadi ya mtoto huyu Vitalis Kadege uliyempa mtumishi wako Bwana Betrina, na kwa neema yako tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu na shukrani. Kubali kitendo chetu hiki cha ibada na sifa tunapoungana nao katika kumrudishia shukrani hizi kwa tendo la ajabu ulilowafanyia kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Kwa kuwa Bwana Mungu wetu ni mwema,
Tutamsifu kwa nyimbo,
mshukuruni Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni mwema.
kwa maana fadhili zake zadumu milele.
Wote wamchao Bwana waseme,
Fadhili zake zadumu milele.
Mwenyezi Mungu asipoijenga nyumba,
Wajengao wafanya kazi bure,
Mwenyezi Mungu asipoulinda mji,
nao kukesha bure.
mnajisumbua bure kuamka mapema asubuhi na kuchelewa kwenda kupumzika jioni. Mjipatie chakula kwa jasho lenu.
Mungu waruzuku walio wake hata walalapo.
Watoto ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Watoto ni tuzo lake kwetu sisi.
Watoto walio na nguvu ni kama mishale mikononi mwa askari.
Ndivyo watoto wa ujanani walivyo.
Heri mtu aliye na mishale hiyo kwa wingi.
Hatashindwa atakapokubaliana mkono.
Utukufu una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele. Amen. Milele. Kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Wakati mama anapojifungua huona huzuni kwa sababu saa ya maumivu imefika, lakini akisha kujifungua hayakumbuki tena maumivu hayo kwa sababu ya furaha kwamba mtu amezaliwa duniani. Napata neno hilo katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 16 kifungu cha 20. E Mungu Baba yetu wa mbinguni, Tunakushukuru na kulisifu jina lako takatifu kwa kumbariki mtumishi wako Bwana Betrina, na tunakushukuru kwa kumwokoa Betrina katika hatari za uchungu wa kuzaa. Mtoto huyu mzuri sana akazaliwa. Mwenyezi Mungu mbariki na kumlinda mtoto huyu katika hatari zote anapoendelea kukua. Umjalie kwamba atakuwa mtu wa kuwajibika na wa manufaa katika jamii. Umlinde kutokana na vikundi vya watu wabaya na umpe marafiki wema na kumfaa anapokuwa. Hayo tunakuomba katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Wajalie kwamba wazazi wa mtoto huyu watamlea katika njia ya Kikristo, ili akikua katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu kwa ajili ya utukufu wake. Yeye alisema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Tunaomba haya kwa jina lake Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kukushukuru ni kwa ajili ya Baby Vitalis Jehova Kadege. Tazama Bwana, tumemleta katika nyumba yako ni kwa ajili Bwana ya kushukuru kumleta Bwana kuja kwake salama. Bwana amekaa zile inatakiwa kukaa ndani ya nyumba, na leo Bwana imekupendeza akaweze kuingia katika nyumba yako. Tazama Bwana, mtoto huyu ninamuinua mikononi mwako Jehova, nikiomba baraka juu yake. Kama kunayo roho yoyote ama maneno yaliyotamkwa alipokuwa amezaliwa Jehova, Bwana Yesu namtenganisha nao, na iwapo kunalo jambo limesimama anapokuwa anapoendelea na kukua, Bwana ukamtenganishe nalo. Kristo, naomba uzima, naomba amani. Maroho yale machafu na mapepo ambayo ugandamiza watoto wetu, Bwana hayatakuwa sehemu ya mtoto huyu. Bwana mjalie neema ya ulinzi tokayo kwako. Bwana Yesu, ninamweka mikononi mwako. Jaze nguvu za kimwili na za kiroho, na akawe ni mbaraka katika maisha ya wazazi wake. Roho zile ambazo zinanasa watoto wetu hazitakuwa juu ya mtoto huyu, na aina yoyote ya magonjwa Bwana ambao huachiliwa kwa ajili ya watoto wetu, Bwana hayatakuwa ni sehemu yake. Kristo, tunamweka mikononi mwako, na kwa ajili hiyo naomba amani, naomba furaha kwa ajili ya mtoto huyu. Bwana mjalie mamake na babake Bwana baraka za fedha, ili Bwana mahitaji yake yasipungue, na hata kwa yule mtoto mwingine. Wasaidie Bwana wanapoendelea Bwana kumlea, na hata akifika kimo akaweze kuingia katika nyumba yako akitembea na miguu yake. Bwana, kuanzia sasa finika nyota yake, finika destiny yake Bwana kwa damu ya Yesu. Jeshi lako la mbinguni Bwana likapate kumzingira, na mikononi mwako Bwana tunamweka, ninamweka wakfu sasa kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa kuwa patie wenzako wamshike wakiomba. Tuombe kwa ajili ya sadaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kukushukuru kwa mara nyingine. Tazama Bwana, mtumishi wako Betrina ameingia kukumbuka kwa tendo jema ulilomtendea. Ndiposa Bwana hakuona haya kuja kushukuru na sadaka yake. Tazama Bwana amesindikizwa na marafiki. Naomba Bwana ukapokee sadaka hii, ukaitakase, ukaibariki.
Bwana Yesu, inapoenda kutumika katika nyumba yako, Bwana ukamkumbuke pamoja na mtoto wake mahali amepunguza kwa ajili ya kushukuru. Bwana Yesu akapokee baraka. Natamka baraka kwa ajili yake, natamka baraka kwa ajili ya nyumba hii itwalo kwa jina lako. Wacha Bwana isiwe ni sadaka ya kawaida, bali Bwana likawe ni toleo ambalo Bwana limepata kibali machoni pako, ikanene mema juu yake na mtoto wake na siku zote za maisha yake. Nasi kama kanisa tunaiweka wakfu mbele zako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Asante.
Ametutendea, ametutendea, Emmanuel ametutendea, Emmanuel ametutendea.
Bwana Yesu asifiwe. Na tusimame. Twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani ya maneno ya mitume. Na mwamini Mungu
Muumba mbingu na nchi,
na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kwa wafu, siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa takatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Bwana Yesu akae nanyi. Na tuombe. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Na tusikie sala ya siku.
Sala ya siku inapatikana katika ukurasa 582, ni Jumapili ya tano wakati wa Pasaka. Mungu mwenye enzi, tunakushukuru kwa mwanao Yesu Kristo Mwokozi aliyetabiriwa siku za kale na ambaye kwa kuzaliwa kwake nuru ya wokovu imewashukia wote watakaomwamini. Utujalie tuwe mabalozi wake wema hapo ulimwenguni, na katika nguvu zake tutangaze Injili kwa jinsi iwezekanavyo. Kwake yeye aliyeshinda kifo na sasa anaishi pamoja na wewe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu mmoja, sasa na hata milele. Amen.
Pate wimbo wa kutoa matoleo yetu, wimbo wa sadaka wa kuleta tithe zetu, sadaka ya kawaida.
Wimbo unaotoka katika 106 katika vitabu vyetu vya nyimbo standard 106.
Kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka unisafi, unifanya mshindi kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii nikilia na kutii, hayaishi makosa, niwe wa kuokoa. Sina cha mkononi, naja msalabani, nilitubu nivuke, ni mnyonge nishuke, uchafu naja, nioshe nisijafaa,
Mfalme, zama watumishi wako wamekuletea zaka kwenye madhabahu yako, wameleta wakiwa na mahitaji fulani katika mioyo yao. Kupitia ili sadaka ambayo imeletwa madhabahuni pako, mfalme wa ajabu, enda ukapatane na mahitaji ya watumishi wako, Mungu wa ajabu. Na hili sadaka enda ukaitakase na ukaikubali katika ufalme wako. Iendapo kufanya kazi yako, mfalme haishie, acha ikawe ni kama manukato mbele zako, na ikawe ya baraka mingi, na uzidishie baraka watu wako. Na ni kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini.